Yo, hey, yo, what up, what up? My name is Tower. Mimi nachikaga tu. E bana, unasikiliza The Industry. Soggy Doggy na Da Boy. Kwetu ni kwako.
Hey, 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 yo, it's your boy AY, sio mzee wa commercial Z au master, usio unasikiliza The Industry. Soggy Doggy Anter na Da Boy baby baby baby.
Kikao cha kamati kuu.
Yo yo. Aha. Oya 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 oya, kikao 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 Oya, kikao kikao Kuna watu wamejileta kwenye kikao.
Cha kamati kuu. Cha kamati kuu. Cha kamati kuu.
Oya oya, Hanscana kajileta kwenye kikao kuu.
Cha kamati Angejua maswali yanayoulizwa mama yangu angeondoka hapa saa hii.
Oya, kikao. Oya, angeita tena usafiri angegeuza.
Angeondoka.
Yaani amejitusu.
Yaani Fabi ungejua usingeingia hata humu studio. Nakuonea huruma sana.
Oya, katika mistake moja kubwa mlioifanya ni kuja hapa.
Nakuonea huruma mno. Ni kuja hapa. Eneo tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani. Ni nani huyu? Anayenitengeneza mimi.
Tutapata hela, tutapata hela.
Umeona eh? Sawa, tuko hapa tunaye mjumbe mwingine ambaye ni Hanscana.
Yep.
Ni brand kubwa, watu wote wanamfahamu. Lakini pia tuko na Fabi Africa. Anajitafuta lakini kama ameanza kujipata hivi.
Of course.
Kijana ambaye kiukweli tuko tunazungumzia mitandao ya kijamii. Na kuzungumzia mambo mengi ambayo yanatokea huko. Ni kama pia watu ambao ameanza kwenda kupitia huo upande.
Yeah.
Mimi nakumbuka siku ya kwanza mgenge ananiambia, alianza kuniambia kuhusiana na Fabi, mimi nikawa najiuliza Fabi ndio nani?
Who is Fabi?
Fabi ndio nani? Bwana Fabi ni Fabian au?
Fabian, yeah.
Ni Fabian eh?
Yes.
Alafu Fabi sasa yeye akawa mjanja. Wasanii wengi unakuta Bosho. Bosho kila kisimama anasema Korogwe.
Finest.
Korogwe finest. Chidi Benz alikuwa Ilala.
Ilala.
Nani Kingzilla, Sala Sala.
Kuna watu wa TMK. Sala Sala, yeah.
TMK. Fabi bana sasa sidhani kama ilikuwa na akili yake. Yeye akaona sasa mimi nijaribu kuitafuta hii ya Afrika hii. Yeye ni Fabi Africa.
Yaani awaze mbali.
Yani bwana karibu sana Fabi.
Shukrani sana.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Fabi, hiyo ifanye tu hivi.
Yani ibinue tu kidogo hii mic. Ibinue tu kidogo.
Ndo tunakufunda ustaa wenyewe sasa, huo ndo unakuja hapo.
Baadaye tutakuwa tunajisifu, msimuone vile siku ya kwanza tulimfundisha kubinua mic. Fabi, sisi tunajua kabla tujaenda tatu tunachotakiwa kukizungumzia leo.
Yes.
Tunajua wasanii wengi, hata mimi hapa tunatamani kufanya huu muziki, muziki unakuwa ni mgumu, hatuwezi kufanya kwa sababu hatuna pesa, sio tu za kumlipa video director, za kumlipa Hanscana. Wewe ulienda kwa mganga gani akakusaidia ukaweza kupata nafasi ya kuwa hivi na Hanscana? Maana sio rahisi. Ilikuwaje?
Naweza nikasema ni jitihada tu, jitihada za kujitahidi.
Wewe unataka kusema sisi wengine hatuna jitihada?
Hatujitahidi.
Najua jitihada
Tuondoe hilo neno jitihada kwa sababu mimi naamini kuna watu wana jitihada kuliko wewe, lakini kupata hii nafasi kwa Hanscana ni ngumu. Tusimulie labda wewe ilikuwaje kuwaje?
Kwa upande mwingine unaweza ukasema kwamba labda ni mambo za uganga sijui na nini, tunaelewa. Lakini ukifanya hizo mambo bila jitihada utabaki kuwa mchawi tu, ndio unavyojua mimi. Unaona, kwa hiyo ni jitihada za kujitahidi hapa na pale. Nakumbuka niko na bosi wangu mmoja hivi anaitwa John, ndio nilianza kufanya naye kazi kabla ya Hanscana, unajua. Kwa hiyo nijikuta katika kipindi kile nipo naye, kajikuta nimerekodi album nzima. Umeona? Kwa hiyo ile album ilipokuja kuwa released ndo akanachukua anatuma kwa Hanscana nini. Hanscana naye alivyoona kwamba Fabi ana kitu, unaweza ukafanya kitu, basi ndo kama mwanzo wa kufanya kazi na Hanscana. Yeah.
Kumbe ilikuwa slope moja tu ya dunia, slope hiyo.
Ni connection.
Yani bila John kujuana na Hanscana, leo hii Fabi ungekuwa bado unacheza huko unakocheza.
Huko tu huko.
Sawa, sasa leo hii ndugu wajumbe, tunachozungumza nini kimewasukuma directors wa video kuwa na wasanii wao?
Kama kina Hanscana,
Hanscana alikuja Traveler hapa.
Yeah, wengi wengi.
Leo hii Lukambo namuona naye yuko huku yuko huku.
Yeah.
Yaani watu wanajaribu kuwa na wasanii wao. Lakini kikubwa tunachojiuliza, wakisha kuwa na wasanii wao hivi, watatenda haki kwa wengine? Nini kimewasukuma kwanza kuwa na wasanii?
Yeah.
Karibu sana Hanscana.
Thank you.
Mimi ni mara yangu ya kwanza kuzungumza naye hivi tukihojiana, japokuwa ni wana.
Ni kabisa.
Nini ambacho kimewasukuma? Najua sio mara ya kwanza. Nikifuatilia historia naona umeshafanya video za watu wengi. Kuna wasanii pia wengine ambao sio tu kufanya nao video, imekuwa kama familia yako, mtu kama Darasa.
Kabisa.
Mliwahi kupata hadi ajali pamoja.
Yeah, kabisa.
Labda zaidi ya Fabi kuna wengine ambao pia tayari ni kama ni wasanii wako lakini hujawahi kuiweka wazi.
No, Mario, Maua Sama, Darasa as well, now Fabi, yeah. Hivyo. Na ambacho kinatusukuma ni opportunity tulizonazo. Unajua, every days vijana wanagonga kwenye milango yetu, bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Sasa ukiangalia una power na una opportunity ya kuweza kumshika mtu mmoja mkono na kumsogeza sehemu nyingine. So tunafanya tu kwa ajili hiyo, si hata kwa labda financial benefits or what. So tunafanya tu for love hivyo yani, sababu ni kitu ambacho unakijua.
Mimi najua wewe unafanya hii kazi kama biashara na ni biashara yako kubwa tu inayokuongezea mpunga. Hadi mimi mwenyewe nimekujua kwa sababu ya hiyo kazi yako. Kwa nini usitafute msanii? Labda ni nini ambacho kimekusukuma labda kwa mtu kama Fabi? Tunaona Niache Nidange ina siku 10 na viewers 149,000 hivi na kitu. Tunajua YouTube huko huwezi kupata pesa sasa hivi kwa ajili ya Fabi.
Of course.
Kwa nini hujataka kuchukua msanii ambaye tayari ana numbers ukasema huyu ngoja ni deal naye nipate pesa, kwa sababu unafanya hii kazi kama biashara?
Yeah, of course. Kwa sababu mimi nafanya kwa vijana ni support, sio kwa sababu ya kimaslahi ya kifedha, umeelewa? Mimi na biashara yangu ambayo inaniingizia tu kipato fresh tu. So kwa watu kama kina Fabi, mimi sijalenga mlengo wa kifedha. Nimelenga katika namna tu ya kuweka input zangu, sababu mimi na some of the idea kuweka katika mziki, lakini nashindwa kuziweka kwa mtu mwingine. Ni bora nimchukue kijana mdogo afu nianze kuapply idea zangu kwake, nione je, it's work or not. So sisi naanza kufanya hivyo mwaka 2015 na Darasa, nikaona kila input naweka inakubali. Kwa hiyo ni kama tu kujaribu ku present idea zangu kwenye industry, nione nini, yani hivyo, yani kama kuweka some input. Yeah, sababu kuna makosa unaweza ukayaona alafu asema kwa nini kile kijafanyika hivi, lakini kama una nafasi ya kuweza kukibadilisha, si bora ukibadilishe kwa vitendo kuliko kusema. Yeah.
Bwana, tuko na HANSCANA live hapa, tuko na Fabi Africa, hii ni The Industry, tuko kwenye kikao cha kamati kuu ya burudani na unaweza ukatuona live pia kupitia YouTube channel ya Mjini FM, lakini pia kama uko nje hata ya Tanzania unaweza ukatusikiliza kupitia Radio Garden, lakini pia kupitia www.mjinifm.co.tz.
mjinifm.co.tz. Yo.
Mm.
Bana HANSCANA.
Yes.
Bana, hongera sana kwanza kwa hatua kama hii kubwa sana hii.
Nashukuru sana.
Nafikiri kuna watu pia wengine walikuwa na ideas, walikuwa na kitu kama hicho lakini wakashindwa kufanya kwa sababu walikuwa wanafikiria kwamba wasanii yao unaweza ukamchukua msanii ukamsaidia, alafu baadaye atakapokuja ku backfire huko hata shukrani hawezi kukushukuru, atakutukana na vitu vingine.
Kabisa.
Kitu gani ambacho kilikupush mbali na vitu vyote tumeviona hivi, management issues, watu wanagombana na nini, lakini wewe still ukaona mchukue msanii umsaidie, yani kuna kitu gani umekiona hapo?
Kwanza kabisa katika huko ku conflicts between labda management and an artist. Kwenye maisha yetu tuna face a lot of conflicts. The fact ambao tunaweza kuona kwa wasanii ni kwa sababu watu ambao kwenye vyuo vya jamii ndio maana kama fulani labda ametoka kwenye lebo ile fulani ametoka. Kuna conflicts kibao tu, mwenye nyumba na mpangaji. Elewa. Na ni kubwa compare hata na conflicts za wasanii. So conflict is everywhere na tuwezi kuepuka kufanya baadhi ya vitu kwa ajili ya kukimbia some of the conflicts mbeleni. Kitu ambacho kinanisukuma zaidi ni inspirations come from mimi nilikuwa na hustle sana kufika hapa nilipofika na nilikuwa sishikwi mkono. So maumivu ambayo nilikuwa napitia kipindi sishikwi mkono, sikuwa napenda aje mtu mwingine kupitia kama nitaweza kumshika mkono. So sikuwa napenda vijana kama hawa wateseke, in which mimi naweza tu nikamlift up. Umeelewa? Huenda labda angetumia miaka 3 leo kuja kuwa katika hii meza na nyinyi, lakini kama mimi naweza kufanya ndani ya wiki moja akafika hapa, why not? So maumivu niliyopitia kipindi nahangaika ndo nisingependa kuona watu wengine wapitie kama mimi. Yani mimi natosha kwa funzo ya.
Kwenye upande wa video, by the way, umekuwa kwenye safari ya kutengeneza video kali, vichupa vikali kwa muda mrefu sana na umekuwa ukiwa master kwenye hiyo angle. And kuna msemo unasema kwamba msanii mkubwa anapotaka kwenda kimataifa kuna madirectors wanawafikiria kichwani mwao. Hafikirii madirectors wa Bongo. Yuko tayari avunje benki aende akamchukue TG Omori kutokea Nigeria kwa sababu tu ana aim kwenda labda BET, si wapi na wapi na sehemu nyingine. Ni jinsi gani inaumiza, jinsi gani inakata au kugandamiza tasnia ya directors Bongo?
Binafsi kwanza mi hainikati, niumizi. Ukiangalia kweli distance between ya video za wa Nigeria na za kwetu ni distance kubwa sana. Lakini kama msanii anaenda kushoot na directors wa Nigeria kwa aim video ndio iweze kumfikisha mbali, hiyo ni bonge moja la X. Umeelewa? Video haiwezi kukufikisha kokote, audio ndio inaweza kukufikisha kokote. Umeelewa? Club hawachezi video za Essence, wanasikiza nyimbo ya Essence. Umeelewa? So work so hard on audio. Angelique Kidjo, unamjua Angelique Kidjo?
Yeah, of course.
Ndo kulipo msanii yote Afrika hapa.
mshindi wa Grammys
Hana hata video moja na TG Omori. Hana hata video ambayo ina thamani ya labda ya 50 million plus. Umeelewa? Ana sell audio. Wewe unaijua video ya Neria? Neria, ushaona video yake?
Yeah.
Ushaona video ya Neria?
Ikiwa kwenye cover.
Sasa ila audio ya Neria ime blow everywhere.
Imetembea
Understand? So people is selling, watu wana sell wanachosikia. Music is about audio. So wasanii kama wanataka kwenda abroad, wasiweke nguvu sana kwenye video, waweke nguvu kwenye audio. Toka hapa nenda kwa Chris Beat, kwa sababu Chris Beat labda ametengeneza baadhi ya nyimbo labda za Burna Boy. Nenda sijui kwa mtu producer alofanya Essence, nenda kwa waandishi kama Tekno Miles, umeelewa? Wakutengenezee product, umeelewa? Video is a promotional material. Video haiwezi kusell. Wewe ushasikia wapi eti video imepata platinum? Ushasikia ile tu bwana video inatuzwa platinum?
Mpo nakumbuka kuna kipindi msanii akitoa ngoma Bongo, utasema "Ah, hii audio, audio ya kawaida."
Ila video.
Subiri video.
Si umenielewa? Lakini ukiangalia vitu vikubwa vyote vya kimziki duniani vimefanya vizuri, vyote ni audio, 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 audio. Umeelewa? Wewe ushasikia mtu ka release album ya video kwamba mimi siimbi humu ndani, nitakuwa ni mimi tunatembea tembea? Ila kuna albums. So audio is everything. Msanii unavyosafiri abroad kwa mentality ya kwenda kupata taste nyingine kwenye visual, haiwezi, yani utapata tu taste ila haiwezi kukumove from a place to another place. It is what it is.
Really? Really?
I'm telling you, naweza nikakwambia kuna some of Tanzanian artists, they have a better videos compared any African artist. Yani wapo wasanii wa ndani ya nchi wana video kali kucompare hata na, mimi naweza kwambia video ya Essence ni video ya kawaida sana compare hata na video za ndani za nchi. Ila mileage ya Essence ni kubwa sana. Kwa wasanii wa ndani waondoe mentality kwamba video sasa kawapeleka kokote. No. Audio ndio inaweza kukupeleka kokote.
Sasa utaishije?
Nani?
Wewe.
Kwa ukubwa wangu mi waga siongei on behalf of me, naongea on behalf of the industry.
Then how are you gonna live, because you una survive out of the music videos ambazo una shoot?
Kwamba yani endapo isingekuwa music video mimi nisingeishi au?
Wewe. Yeah, because No, so kama usingeishi. Like sisi tunafahamu Hanscana ni video director.
Director, eh.
Si ndio? Ambacho kimekufanya uwe Hanscana leo. Si ndio?
Yes.
Sasa kama ukiambia watu wasi wana concentrate kwenye videos na wewe ndo mastermind kwenye video directing na wewe mwenyewe unaomba budget kubwa milioni 40, 20 kutengeneza video kali. Huoni kwamba it's contradicting here? Yani kwamba ni double standards.
Yeah, unachojaribu kusema ni kwamba niseme uongo kwa maslahi yangu.
Sio kama useme uongo, it makes sense kwa msanii ambaye amekuja kwako akatoa milioni 10, milioni 20, akashoot video and then useme kwamba that's a promotional thing and people has to concentrate on audio.
Ambao concentrate sana.
That is true. That is true. Yani huu ni ukweli. The worldwide video is promotional material. Kuna site zaidi ya 1,000 za audio ila kuna site moja ya video ambayo ni YouTube.
Okay.
If video is selling, then tungekuwa na site 1,000 za video, Then kungekuwa na site moja, audio ingekuwa ni music.
Oya, mimi nimekaa kimya hapa nakula zangu darasa taratibu.
Then
Mimi leo hii kiukweli ungeniuliza anachokisema Hanscana ningemkatalia, lakini nimeanza kuwaza kweli. Yaani unakuta nimetoa wimbo wa Kibanda cha Simu, ile audio ikapigwa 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 ikapigwa, nilivyokuja kutoa video sasa nikawa tena ndio zaidi.
Video. Video ni promotional.
Kwa hiyo imekusaidia kupromote ngoma
Kupromote, yeah.
Can I
ambayo sio tu ngoma, ngoma iliyokuwa kali.
Hanscana. Yaani kuna kitu nitaka nimuulize, sema kimenitoka kidogo hapo ulipokuwa unaongea. Hanscana, tusingekuwa na segments kwenye awards the best video of the year if video was just on YouTube.
Yes. Yes.
Kuna wasanii ambao huko nje Marekani segment awards hukosi video of the year.
Of course, yeah.
Exactly. Sasa then yani msanii anaweza kukuelewa vipi ukisema kwamba that's the truth, audio ndio ina sell now? May I also tell you kwamba videos pia zinachangia katika streams when it comes to Billboard Hot 100.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
You understand?
Ni kweli.
So msanii ukimwambia kwamba audio tu ambayo ina sell, basi hawa wasanii wengine ukiona mtu kama Beyonce ametoa Renaissance, right? Na watu wengi mpaka sasa hivi bado wanamdai Beyonce, wanataka video, wanataka visuals za album yake.
Visuals. Yeah, ni kweli.
Lakini kwa sababu fan base yake ni kubwa, ndio maana wimbo wake umeweza zimeenda kuchart.
Kwenda.
Lakini kwa wengine wakitoa video inasaidia katika kuchangia zile streams, kuwasaidia wao kuingia katika Billboard Hot 100.
Ni kweli. Ni kweli.
Same to Essence.
Ni kweli.
The audio ilienda, lakini the minute ametoa video it made it even better. Baada Justin Bieber kuingia ndani kufanya remix imeboost.
Imeboost.
Sasa then it still helps.
Tuko naye tayari dadangu. Imeboost.
Yes, imeboost, lakini imesaidia because bila hiyo probably isingeweza kufika pale ambapo imefika.
Yeah. Tuko uko sahihi, ndio wanachokwambia video ni promotional material. Kama ulivyo confess kwamba baada ya video kutoka audio ikawa boosted.
Sasa.
Ushanielewa hadi hapo? Kwa hiyo video ni promotional material ya what people they hear.
Kwa tufanye tusifanye.
Kama watu walichokisikia ni kibaya, walichokuwa nakisikia kibaya, video haiwezi kuconvince. Video haiwezi kuconvince. Let's say Drunk in Love ya Beyonce.
Yeah.
Wameshoot tu baharini, wamevaa nguo nyeusi.
Yeah.
Listen to the audio. Sijui unaweza kunielewa?
Yes.
Unanipata?
Yeah, na but mimi siku
Sasa mbona Beyonce angeweza kushoot any fans video kwenye Drunk in Love, angeweza kufanya vitu vingi sana, lakini wameshoot video kwanza ni black and white na wako beach, video nzima na uko certified.
Yes. It's just one scene, that's all.
Ni because the audio yani ni audio tayari yani inakutosheleza. Kwa no, turudi kwa Soggy Doggy hapa, turudi kwenye audio ya Kibanda cha Simu.
Sim.
By that time wanafanya audio ya Kibanda cha Simu, video Tanzania zilikuwa hata sio HD, video zilikuwa mbaya kweli kweli, umeelewa?
Yeah.
Lakini look at the audio ilivyokuwa na mileage kubwa, umeelewa? Zamani video kulikuwa Tanzania hata sio kitu kabisa, lakini audio ziliweza kupush. Huku
Ngoja hapo hapo. Leo hii video yangu ile niliyoifanya, hakuna mtoto yoyote wa sasa hivi utakayemwekea akae aifurahie hata robo.
Aiangalie.
Lakini leo hii audio ile ya Kibanda cha Simu kote nikienda nini, oya oya, nimeanza kumuelewa.
Watu wanaweza anaweza kufanyia show hadi leo.
Okay, sasa aya, huyu unamsaidiaje?
Anaweza kufanyia show hadi leo. Kuhusiana na nini?
Kwani kwa nini uko hapa Hanscana?
Si anamsaidia ndio kama hivi
Ah, yes, no.
Si ndio maana tuko hapa.
Huyu unamsaidiaje kwamba okay, yani nataka unipe mimi unielezee au tuwaelezee watu ambao wanakusikiliza kwamba okay, mimi Fabian ninapomchukua katika hima yangu ni kwamba namsaidia when it comes to promotion, video shooting, when it comes to streams, when it comes to kumfanyia huyu msanii awe msanii mkubwa aweze kufika mbali.
Yes. Yeah. Yeah. Ni kweli. Yeah.
That's what I want to know exactly, kwa sababu kila mtu ambaye ni investor au ambaye ni manager ambaye anamsaidia msanii wana malengo tofauti.
Yeah. Kabisa, yeah.
Probably huyu unataka tu asikike East Africa, au unataka tu umsaidie nyimbo yake moja afike watu wamsikie amalize.
I know. Ah, no, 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 no. Afike yeah, yeah.
So why are you helping him? What are you doing to help him?
Afike mbali.
Mbali wapi?
Yaani far as vile ambavyo tunaweza kufanikiwa kufika. Yaani mbali as vile ambavyo tunaweza kufanikisha kufika. Ukisema mbali wapi, ningeweza kusema natamani hata msanii namba moja dunia nzima awe yeye tu, umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu aweza akasababisha hata tusifike huko, ama tunaweza tukafika more than even our expectation, lakini we expectation, yani matarajio yetu ni afike mbali na mbali na mbali na mbali na mbali. Kipi ambacho kingine cha niseme labda sijakujibu vizuri.
Okay, unataka afike mbali. All right.
Wewe ni music director, unaelewa and you understand mifumo yote ya msanii kuweza kufika mbali, si ndio?
Ni kweli.
And we're speaking of Bongo Flava.
Yes.
Sidhani kama ukisema mbali unamaanisha tu dogo ajulikane mpaka Tandale amemaliza, aingie kwenye stage za festivals tofauti amalize.
Yeah.
Obviously you're looking at this kid awe na mafanikio same as Wizkid and Burna Boy and the rest, si ndio?
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yes.
Sasa wewe kama music director ambaye umeshafanya kazi na kina Darasa na kina Marioo and bado platform, wana platform kubwa when you're talking about East Africa and Central, lakini bado hawajaweza kuvuka zaidi na kupata hata awards za nje.
Yes. Ndio.
So kama wao wameishia somewhere bado wanaendelea na ulikuwa nao, huyu atafika wapi?
Ndo nasema tunafanya kazi 99% sisi, moja tunamwachia Mungu. Kwa huenda Mwenyezi Mungu alipanga pale walipofika wale, ndivyo hapo alipowapangia wao kufika. Umeelewa? Na kumbuka sisi hii generation ambayo unaona ya mziki Tanzania ambayo tuko nayo sasa hivi ambayo ndio kina Diamond yao. Hii ni generation ya tatu kwenye mziki wa Tanzania. Ni kimaisha generation ya kwanza ndio ilikuwa ya kina Remmy Ongala.
Yeah.
Generation ya pili ndio ikaja kina Soggy Doggy. Hii generation ya kina Diamond ni generation ya tatu. Umeelewa? Ambayo generation ya nne ndio inakuja sawa, ndio kina Marioo, kina Jay Melody, hiyo ni fourth generation. Ambao na hiyo pia kuna sehemu itaenda kuiacha Bongo Flava. Umeelewa? Then itakuja ya tano na yenyewe kuna sehemu itaenda kuilift Bongo Flava. Kama ilivyokuwa Nigeria. Generation yao ya kwanza ya kina J Martin, ikaja generation ya pili ya kina P Square, kuna sehemu waliipeleka.
Yeah.
Sehemu ambayo P Square alipofika sipo sehemu alipofika sasa hivi Wizkid.
Wizkid, yeah.
Na sipo anapofika sasa hivi Burna Boy. Umeelewa? Kwa ni kama kila mmoja atailift to this place na mwingine atachukua kijiti. Haiwezekani eti kwamba eti P Square alitoka na Bongo Flava kwa labda let's say 2 Baba Two Face atoke kule na African Queen mpaka Grammy. No. Kwa hata au kina Marioo, kina Darasa, kuna sehemu ataiachia Bongo Flava ambapo labda huenda Fabi akaja kuwa on top of that, sababu the more you grow the more you learn.
Yeah.
Yeah, tunajifunza tokana na mistake na kutokana na ukomavu wa watu wengine. Labda Diamond sehemu alipofikisha, alipotoa let's say mafanikio ya Diamond kwenye mziki wa Tanzania ameweza ku commercialize mpaka alipofikia yeye, ni kwamba msanii unaweza kuwa bilionea. Yani mziki umetengeneza mabilionea.
Yeah.
Kulikuwa hamna bilionea kwenye mziki before Diamond. Umeelewa? Kulikuwa hamna more wealth artist before Diamond. Umeelewa? Yani kwamba mtu unaweza ukaona paki bilioni 1 kwenye parking yako, kulikuwa hamna before him. So yeye ameweza ku commercialize. Ina maana mwingine sasa anaweza kuja on top of that commercialize business. Hivyo. Kwa huenda hata huyu labda ndo akaja kuwa on top of hiyo, yani akaishia pale, akaanzia pale ilipoishia yule.
Tuna wish.
Una contract na Fabian?
Yeah, the wish. Na jamaa, sina contract, sisaini contract na mtu. Yeah.
Aha, okay. Kwa wewe ni unafanya yani, okay, na nataka kuelewa kwamba Fabian,
Nafanya kishikaji.
Yes.
unachopata toka kwa HANSCANA ni ule moyo wake.
Yeah.
Kwa hamna, wewe huja invest hela kwa huyu
Hela zinatoka nyingi tu.
kutoka kwenye mfuko wako.
Yeah, of course.
And return process ikoje?
Naiona interview nyingine exclusive.
Kwamba returning process like how?
Yeah? Yeah, returning
Baada ya miaka 4.
Sababu aims ni tofauti.
process.
Mi aim yangu sio kupata hela kwake. Mi na sehemu zangu za kupata hela. Hii sio chanzo changu cha biashara. Mimi ni chanzo changu cha mimi kuonesha talent yangu nyingine kupitia yeye. Umeelewa? Sio sehemu yangu ya hela.
Yani Hanscana amejitoa, Hanscana amejitoa.
Kama itakuja hela kama hela itakuja tu by default. Umeelewa?
Okay.
Si amki.
Mimi nilichokuelewa mwanzoni ni kwamba labda ulikuwa na mawazo mengine, nikahisi labda hata labda kwenye content anazokuwa labda anatunga, labda unaanzia huko kuweka kwanza na ideas zako au?
Bibi
No. Naacha art yake apply 100%.
Oh.
Then akileta kwangu kwa uzoefu wangu naweza nikamwambia hii art sio. Hii ndio, hii sio, hii ndio. Lakini naacha art yake apply 100%.
Okay, so okay.
Umepagawa?
Yani najaribu nataka no.
Kuangalia na mnyonyaji nyonyaji.
No. HANSCANA, una invest hela kwa huyu dogo.
Yeah, big time.
Hamna return system kwako. Hamna kitu ambacho unakitoa kutoka kwa huyu jamaa kuja kwako kufidia kile ambacho umekitoa kwenye mfuko wako. True or false?
Kwenye kwa upande wa kifedha.
Hamna. Kifedha, eh.
Of course.
Hamna.
Ila kwenye kiupande wa kimaendeleo ya kisanaa na kimentality napata, sababu naweza idea ambazo nazo kichwani zinaniwasha naweza kuzipresent kupitia wewe.
Ambao sio tangible. Yani sio kitu ambacho ni hela, fedha kwamba okay.
Yeah, sio sehemu yangu ya.
So huyu Fabian, nije kwako nikuulize.
Yes.
Wewe Fabian, baada ya miaka 3 ikatokea kwamba ume blow up sasa.
Yeah.
Na wewe uko kama kina Rema, kina you know the rest of the guys kama alivyosema, ukaweza kuchukua ile nafasi ya Diamond na kuendelea.
Yeah.
Ukafanikiwa na wewe sasa unaanza kuitwa kwenye mastage makubwa, wewe unajulikana.
Yes.
Utampa nini huyu?
Unajua hivyo ni vitu ambavyo vinatokea mbele, hauwezi kujua kwamba ni
Umeona. Ndio ninachokiona hapa ni post ya Fabi akiandika ulikuwa wakati mzuri kufanya kazi.
Fabi
Na Hanscana.
Na my brother. Kuna maneno yao fulani hivi.
Kuna mamilioni ya people wanakusikiliza sasa hivi.
Unasikia my God
Yeah.
Yeah.
brother.
Kuna mamilioni ya watu wanakusikiliza na hii interview itaishi.
One and only.
Ndio.
Wewe ukiblow up ukawa vile kama kina Wizkid, kina Burna Boy, the likes of Beyonce and Jay-Z and whatever, because you no one knows tomorrow.
Yeah. Yeah.
Huyu utampa nini ambaye amechukua hela zake kutoka kwenye mfuko wake na kainvest kwako na hakuna return system yoyote unless ameamua kuongea hapa labda privately kuna kitu ambacho nakirudisha kwake. Utampa nini Hanscana?
Sijui nisemeje, lakini hiyo yote ni mipango ya Mungu unajua. Ni mipango ya Mungu.
It's a business.
Mungu huyo
Mipango sasa.
Bro.
anasingiziwa.
Hanscana.
Mungu anasingiziwa sana.
It's business, ni mipango ya Mungu. Swali ni rahisi sana. Utampa nini Hanscana when you blow up to be the bigger artist in Africa or from Tanzania? What are you going to give him ambaye ameinvest kwako, ambao Sogi, Suzette, Daboy na Watanzania hatukuona wala hatukutaka kukushika mkono?
Sasa nipa asante.
Ile shukrani.
Anyway, kutokana na kazi ambazo tunazifanya, kile utakachopata.
Yeah.
Mimi siwezi nikakaa tu eti mtu amesupport amefanya hivi. Kibinadamu hata wewe mwenyewe lazima ikutache.
Una ubinadamu utaingia mbele. Suzette mgoja, unajua kuna kitu hapa Hanscana tutaongea naye baadaye, lakini
I thought hata angesema kwamba I'm going to make him like part of my team, like being a manager and whatnot and trying to like, you know?
Nafikiri kwamba Hanscana ni smart, sawa?
Yeah.
Anajua anachokifanya, anajua nini ambacho ana expect. Umeelewa? Mimi niko na swali moja Hanscana.
Yes.
Ni kitu gani ukipendi kuhusiana na game ya Bongo Flava inavyoenda?
Vingi. Kwanza, first of all, namna ya wanavyo Bongo Flava wanavyo promote muziki. I think tukianza kwenye list kwenye aina ya kulaunch nyimbo, tukija kulaunch album, kulaunch videos, launching. Unajua Tanzania ndo sehemu pekee ambazo album wanazilaunch kama harusi eh? Dunia nzima hamna sehemu ambayo wana launch album kama harusi. So is more kind all these things. Unaweza kukuta launching album inaweza ika cost over 100 million kuzindua tu album. Watu wakaenda pale Mlimani City wakakaa red carpet kama harusi inavyokuaga vile. Kaingia ndani wana launch album po. Yani kwa lugha rahisi ni afu utalika wasanii. Kwa lugha rahisi ni mfano kama kampuni A ya soda inazindua soda yao, afu imealika kampuni B kuonja ile soda iwape
Iwape max.
Yani kama iPhone wanazindua iPhone ita sometimes kujudge unaonaje hii? Ndo how it's look like. Umeelewa? Then unakuta ile hela ambayo iko invested kwenye kuzindua album, let's say milioni 100. Baada ya kuzindua album, yani baada ya wale watu kutoka pale, yani maana yake ujue ndo kwa heri hivyo, umeelewa? Kumbe ile hela ungeweza kuinvest kwenye vitu vingine vya kipromotion, huenda album ingefika mbali sana. Unaweza kukuta msanii ameandaa milioni 100 ya launching ya album yake, lakini kaandaa milioni 10 ya video za ndani ya album yake.
No.
Sio, umeelewa? Unaweza kukuta launching ilikuwa kubwa kuliko ukubwa wa album yenyewe. Ndo moja ya kitu ambacho kinaniboa. Unakuta mtu ana launch album ina nyimbo 13 na amefanya launch Mlimani City, big venue, then inside the album hana promotional material hata moja. Nikiwa namaanisha labda hana labda hata influencers. Sijui umenielewa. Aina ya promotion zetu pia ni vitu ambavyo vinaniboa. Yani I think we have to change. Mimi sijawahi kuona Davido aki launch album kwenye those kind of way.
Umeshawahi kujaribu kumwambia msanii yote kwamba doing this is crazy?
Ndo maana najibu, ndo maana nikasema na idea zangu natamani kuzipresent, lakini nichukue mtu ndo
Ndio uzifanyie kazi.
iwe kama mfano.
Hao watu hawasikilizi.
Kusikiza like how?
Yani kusikiliza kile ambacho unakipresent kwao kwamba bro, like I don't think hii ni sawa kwa sisi kufanya hivi, kwa nini tusichukue hii hela tukainvest sehemu nyingine?
Kwanza unakuta mpaka kitu kinafanyika au unakuja kukutana na invitation, HANSCANA atakuwepo.
Mhm.
Sasa mashauri nini?
HANSCANA, ngoja ngoja ngoja. Mlimani City tulikuwa wote, ngoja.
Mashauri.
Mlimani City tulikuwepo 4. Sawa, kwenye 4.
4.
Mlimani City?
Yeah. Kwa video wakati zinazinduliwa.
4.
4.
Yeah.
Okay.
Ah, unaongelea ile launch ya kwenye cinema.
Yeah,
Yeah.
Ile ya Platinum.
cinema.
Oh, yeah.
Yeah. I mean, sio tu nilikuwepo, ni one of nilikuwa ni mmoja wa watu ambao wali manifest hiyo kwamba yo, this launch of this video, let's do like in a Cinemax.
Ulikuwepo. Na ulikuwa pia mtu muhimu, ndio maana nikasema ulikuwepo. Ulikuwa nyuma kwenye Yeah.
Yeah, ni kwa sababu ni kwa sababu level ya Simba alipofikia, vitu ambavyo anahitaji kwenye mziki wake, anahitaji kupresent talent, anahitaji kupresent experience, umeelewa?
Okay, idea.
Kupresent experience na kufanya vitu ambavyo havikuwahi kufanyika. Hamna mtu ashaye kuzindua video kwenye Cinemax, kuipa video kwenye nyota ya films. So is something to his career, kwa sababu hayuko level ya kuexperience, ya kuonesha kipaji chake. Yuko kwenye level ya kuonesha uzoefu wake kwenye mziki. So kwa yeye kile no complain. Lakini kwa msanii mdogo lese kama Fabi, eti nikampelekee kuzindua video Mlimani City, hiyo hela ningefanya vitu vingine ingeweza kuleta matokeo sana.
Cinema. Yeah.
Jamani, naomba tuende kwenye break fupi kidogo, alafu kuna wimbo wa Fabi unaitwa Niache Nidange, si ndio?
Oya, oya, Fabi ameamua.
Ameamua ni kwamba achiwe sasa adange, ndio muda wake rasmi wa kudanga, kitakachomkuta na Mungu amsaidie humo ndani. Lakini kuna bonge moja ya events za siku tatu. Mzee Yusuf ya Moto Bendi na watu wengine kibao bwana.
Hiyo sio ya kukosa, hiyo sio ya kukosa.
Ile ratiba kamili ya Vunja Jungu hii hapa tunaianika wazi kutoka kwa.
Hii hapa ya Fabi leo hii. Video kama hii Niache Nidange ungehitaji ulipo shilingi ngapi?
Angetoa shilingi ngapi?
It was like 15 million. It was 15 million because
Milioni 15.
hapo kwenye video kuna dancers 15. Let's say kila dancers mmoja angekuwa anamlipa yeye, angekuwa anamlipa kila dancers mmoja 150,000 times 15. Then kulikuwa na modo 10 wa kike, na makia modo mmoja akimlipa 300,000 mara 10 ni milioni 3. Si ndio eh? Then we have some locations hapo like 3 locations, kila location moja akilipa milioni milioni tu ni milioni 3. Then there are HANSCANA to be a DOP on your video, and then to be a director, then to be an editor, then to be a script writer, then to have a crew inside there. You have a gaffer, kuna focus puller, na nani hao wote walipo, kuna makeup artists. Hizo charges zote ukiziweka, afu bado kuna nikikutumia video utataka ufanye marekebisho, kila marekebisho na charge 500,000, kufanya marekebisho mara 4, milioni 2.
Mbona kama naona tungeuza viwanja angekuja hapa kutupa msaada.
Na kila delay unaoifanya kuja on set, ukidelay nusu saa, kila nusu saa unao delay na kuchaji milioni 1.
Yeah.
Kwa kama tu bwana uje saa 6 ukaja saa 6:30, maana yake kuna milioni 1 utabidi unilipe kwa kudelay. Kwa sababu kuna cost nitaziingia kwa kudelay kwako. Endapo kuna location nililipia masaa 3 kwa milioni, wewe ukaja lisali moja mbele, maana yake kuna 2 hours remaining. Me, how can I cover these 2 hours to shoot things ambacho niliplan for 3 hours?
Yeah.
So mimi ndo iniingie cost.
Hiyo ni kwa kila mtu anafanya?
Like, ndo contract yangu, everybody knows. But before nilikuwa napata sana hasara.
Ah.
Tunakubaliana ufike saa, let's say sasa nilikuwa napata hasara kwenye video ambazo zinahusisha alfajiri. Kama nataka ni shoot sunset, jua linachomoza. Then ndo tuendelee na video. Tukikosa ile shot maana yake inabidi turudi kesho.
Yeah.
Kumbuka siji mimi na kikamera changu. Kuna 15 people kuja kucapture ile moment.
Your crew.
Yeah, I have to pay them. Fuel. Na wengine wanakaa mbali, na let's say kama nashutia Coco, maana yake inabidi tuchukue hoteli around the Coco ili kuwahi kufika pale kwa ajili ya foleni na vitu kama hivyo. Sasa ukichelewa maana yake mimi niingie kesho hasara kuwalipa watu kuja pale. Na wewe inge wewe ambao unastarehe kulala. Yeah.
Mimi na maswali mawili hapa ya faster, maana tuna dakika 10 sasa hivi. Ni msanii gani ambaye umefanya naye kazi? Yaani wewe unatamani hata kesho aje na ngoma mfanye au usumbuliwi. Lakini msanii gani pia ambaye inakuwa ni vice versa hilo swala?
Hapo is more privacy of the client. So pale ukisema he is my favorite, ina maana the other one atajiona, kwa mimi sio favorite wako wakati mimi I pay more.
Kuna wengine wananuna.
Na ukisema huyu ndo sio, huyu ndo msumbufu, ataona da na hela zote unamwambia mimi msumbufu. Kuna kampuni nimeingia nazo ubia, huenda niliwasumbua jana kupitia interview yako, ndo kama watapiga blue tick, hey, dad Hanscana akasema. So yeah, it's more of privacy.
Kuna time mpwa zinatoka video nyingi sana. Kuna kipindi ziliingia video za marangi rangi, ni matata, yani video taa lazima ziwepo, yani taa ni nyingi, maua fulani ni mengi, mamoshi of course.
Za kutosha. Mamoshi, drones.
Yes, lakini kuna time Harmonize alitoa video inaitwa Wote, au sio?
Wote.
Ili boom, like kila mtu alipenda.
Wote.
Oh, you took my question, right?
Diamond akatoa Yatapita.
Zuena.
Watapita, okay? Yeah.
Hizi video unaziona? Unafikiri kuna Watanzania wanataka nini? Yaani kwenye upande wa video, it's like nyinyi ma directors hamjagundua maybe.
Kutaka like for me niko miaka 10 na shoot video since 2013 mpaka sasa hivi ni finish hata nimekuwa miaka 10. So I know what people they want. Ndio maana nimeweza hata kukaa for this long. Najua Mtanzania akiona nini anaweza kupenda, Mwafrika akiona nini anaweza kupenda, international akiona nini anaweza kupenda. Example, zile video ambazo hazipendwi kabisa Tanzania ndo video ambazo mimi zinanipaga kazi nyingi sana za nje. Hizi video local tumeshoot katika ghettos, majalala, sijui watu wana zile ambazo ziko very very local. Zikienda international zinanipaga sana positive. Aliniambiaga Eddie Kenzo. Nilikuwa shooting na Eddie Kenzo siku moja. So nika crew yangu pale na ma red camera, man, very quality camera, na akaniambia, "Hanscana, you complicate too much. Soko langu alihitaji hata red camera. Nataka ushoot na cheapest camera ever." Akaniambia, "Wewe unataka kushoot na cheapest camera ever?" Akamwambia, "So ninapopeleka hii video wanaweza kufanya quality kukushinda wewe. Kwa hiyo ninapopeleka kitu chenye quality watacompare quality yao, wataona video yangu haina quality. So ni bora nipeleke video yangu ambayo ina quality, wajue huyu jamaa kaamua kushoot video haina quality, ndiyo style yake, ili niweze kupenya kama maskini naweze kuondoka." Na kweli nikawa na shoot baadhi ya video very local tu, watoto wanakimbizana barabarani nini, watu wanakula mavitumbua, mtu anapika manyama nyama ovyo. Na kweli zikawa zinanipa sana international clients. Ila zile video ambazo ziko fancy sasa, good cars, good models, makeup, ma location na nini, zikienda sana Nairobi. Yaani zimeenda kweli kweli Nairobi. So ile sababu hakuna gari Tanzania ambayo Marekani hamna. Yaani paka Marekani sema da bwana ule mgari gani ule? Hamna. So yeah, hizo yani.
Okay.
Yeah, kwa inategemea na soko gani enda kuona video yao.
Mimi nataka nikuulize haraka haraka ili unijibu pia haraka haraka. Uta rate video ya Harmonize ya Wote kuwa the best video out for 2023? It's a question.
Okay. Video ya Wote ya Harmonize.
Yeah, Wote.
Kuwa video bora ya
Mwaka huu 2023.
23 Wote.
Kama ataiingiza kwenye tuzo za TMA.
Wote.
Can you rate it?
Wote.
Ambayo ilifanya na Feza Kessy.
Nyinyi mnanichanganya. Kuwa one of the best video.
Ndio.
Yes, kwa mwaka huu 2023.
Mwaka 2023 ni mapema sana. Leo ni March.
For now, mpaka sasa hivi hapo ambapo tumefikia March.
Yani tukisema to cut March to go back.
Yes.
Yeah, I can say ni video nzuri.
Number one.
I can't read by the number, but ni one of the video.
So wewe una number mpaka sasa hivi una number one video yako.
Yeah, 23rd.
2023. Mpaka sasa hivi.
Ah no, sijaona bado.
Una.
I think vitu ambavyo unaviona
Ya, sasa Hanscana, ngoja Hanscana.
Oh.
navionaga.
Wewe ni director mkubwa.
Sasa
Ni vitu ambavyo navionaga.
Ina maana kuna video yote ambayo yeah.
vyote ambayo yeye imekucapture ni mpaka like kama okay, hii video mpaka sasa hivi ime take
Tanzania. Hanscana, unajua kuna madirector wamekaa wanakusikiliza muda huu yani.
Yani speaking of my heart, si kweli sijaona something is more different. Ni vitu ambavyo nishai kuviona. Yani nishai kuona video mtu kashoot kwenye shamba, nishai kuonaga before.
apart from shamba inaweza kawa umesha kuona
Nishai kuona mtu kashoot kwenye jalala, nishai kuona before. Nishaona mtu kashoot kwenye kitanda, nishai kuona before. So until now sijaona kitu ambacho sijai kuona before. Yani I never think something I've never seen before.
Video zote za Hanscana,
video.
Yeah, ni kweli.
Hanscana, umeshawahi kutengeneza video kama iliyotengenezwa kwenye huu wimbo wa Wote?
Rayvanny, Ali Kiba.
Because ilikuwa ni storyline ambayo ilikuwa ni kwanza ni ya kawaida, but ilikuwa very beautiful, watu wengi wa relate na yale mapenzi,
Yeah, it's very beautiful video. Yeah, it's very western, it's a very beautiful video.
yeah, ambao which hatujazoea kuona mara nyingi kwa sisi wa Tanzania, na wala wewe kutengeneza aina hiyo ya
Yeah. Yeah, hatujai kuona kwa video za Kitanzania. Yeah, yes, it's serious. Nishai kufanya video za design hivyo.
like that.
That's Kinda Crazy Love.
Yeah.
Yeah, I did. Nikiangalia nimeshoot video 400, nikikata hapo nikiscroll tu kidogo nitaipata.
Memorable. Utaipata. Okay. Unahisi Director Kenny alikuja kama threat kwenye industry ya music videos na wewe ikaishia you were there, you are good, you're amazing, you still are, and then kuna dogo amekuja, Director Kenny, and amefanya vizuri and taking over, and then sasa when vitu haviko sawa kwa Kenny na upande fulani, then Hanscana anawekwa sasa and it makes you feel like you're an option kwenye industry right now?
Kwamba yeah, no option, no. I mean, I'm the one suggest Ken to be there.
That's nice.
He was my kid. He was a guy sleeping on my couch. The first time they meet those people, I'm the one make me meet them. The first time he meet Harmonize, alikutana naye nyumbani kwangu mimi. Mimi nilikuwa nimelala, nikamwambia mrekebishie Harmonize video hiyo. From there they started talking. Few days later Harmonize akaniambia nahitaji kufungua production company, unaweza ukanipatia kijana wako mmoja? Nikamwambia mchukue hapo, anaweza kushoot, anaweza kuedit. No, alikuwa hawezi kushoot, alikuwa anaweza kuedit.
Okay.
Nikamwambia anaweza kuedit, mchukue huyo hapo, ila anayeweza kushoot ni Alfani. So Alfani atakuwa na shoot, huyu atakuwa na edit. Na kweli akafanya video ya Mr Nice, Alfani alidirect, Kenya ka edit. From there on kwenye contract Alfani hakutaka kuwa part of Zoom Production. Ikabidi abaki Ken peke yake. So ukuaji wa Kenny, it was something make me proud. Sijui umenielewa?
Yeah.
So I was very very proud of him. Mi sikuwahi kuwa na Afrima, lakini dogo ambaye alikuwa na on my coach alikuja kuwa na Afrima. Sasa how proud I am. Mama yangu alikuwa kuwa na gari, mimi nilikuja kuwa na magari. Sasa si proud for my mom. So I was very proud of him na haikuwahi kuwa stress sababu ukuaji wake ulikuwa ukinifanya mimi nijisikie vizuri. Yeah.
Mnaongea?
Very much.
Okay.
Yeah, yani dogo ambaye story yake akitaja maneno 10 na mimi nitakuwepo kwenye neno la tatu.
So story yake, lakini sio kwamba lifestyle sasa hivi kwamba mnaweza mkashirikiana kitu like yo, labda kuna ideas ambazo mnaweza mkashare, you can have, mnaweza mkafanya kazi kwenye kazi moja as in a joint video together.
Yeah. Yeah. Yeah, of course.
Inawezekana?
Inawezekana, ni mdogo wangu kabisa.
Okay.
Yaani hii industry unayoiona hii hapa hadi Ivan ni wanangu yani ambao yani walishai kuwepo katika sehemu yangu. Ivan mimi ndo nimefanya Ivan ya director, nikwambie kwanza. Ivan alikuja kwangu kama msanii. Akawa crew wangu. Kwenye kuwa crew wangu ndo nikawa namfundisha kuedit. Ndo nikamwambia usiimbe, huwezi kuimba. Kuwa director huku utapata hela.
Yeah.
Yeah.
And here he is.
Short and clear.
Fabi tumtegemee naye anaweza
Yeah.
Yeah.
kuja.
Fabi utashangaa,
Sasa leo kwa jigani ni hate ya kikua. Sasa kama ningekuwa na hate ningemwacha kibao, ningemwacha kitambo tu.
utasikia Fabi created.
Yeah, sababu
Well, kuna video ambayo una regret kwamba hukuweza kuifanya kwa kiwango ambacho kilitakiwa?
Fabi shot it.
yani kwamba nilifanya afu nikaona hii video.
Yeah, yani
Ah, no, hamna hata moja, ila zipo video ambazo nilitamani ningefanya mimi. Yaani nikiona sasa ningefanyaga mimi ile.
okay. Mimi kama shabiki yako naweza nikakwambia video ambayo sikuona kwamba Hanscana like
Kama hivi.
Yaani ukuipenda.
ungefanya zaidi hapa. I didn't like it.
Yeah.
Marry Me ya Barnaba na Marioo.
Mary mimi ni nyimbo gani? Ah, yeah, of course, yeah.
Kati ya nyimbo bora sana kwenye album.
Ila video ilikuwa nzuri
And mimi nilikuwa nategemea like I'm going to feel, yeah, itakuwa natural kwamba watu wanaweza kaiplay kwenye harusi na nini na nini, because wimbo ni mzuri na bado unazidi kukua day by day.
zaidi. Of course, day by day, yeah, for real.
So nika expect kwamba video ikija ita boost up ule wimbo uweze ku hit zaidi, but then nikaja nikaona miti, mapazia,
Mpazia.
Nini kilitokea Hanscana?
will you marry me wako pamoja nyumbani.
Nini kilitokea?
I'm like, but weddings hazifanyiki hivyo, bro.
That's his idea. Nothing bad happened. Yeah, yani kweli, of course, yeah, ulichoongea ni sahihi kabisa.
Then why?
Wedding hazifanyiki hivyo. Zina namna wedding zinafanyikaga, si ndio?
Yes.
Sasa tulitaka zisifanyike zinafanyikaga. Sababu kuna nyimbo kama Iena, you have a big videos kind of the weddings, a lot of people pick up pilau and kuna video dada huyo kaolewa, people pick up pilau and all that.
Yeah. Yes. Mtaani inafanyika hivyo.
So sasa tulitaka isiwe kama hivyo, sababu hivyo vipo.
But hivyo ulivyo shoot hatuwezi kuja
Something
Suzette, huwezi ukabishana na director.
kuoana hivyo. Ah, no. So tunabishana.
Video.
Fan, I'm a
Okay.
Atakwambia
fan.
Umeona?
nimefanya vile makusudi.
Okay, listen. Ile video I remember ilikuwa ni harusi ya watu wawili.
Yeah.
Ni kwamba haikuwa haina pastor, haina, ni kwamba ile inavyoanza ni wameamka wakaanza kuvalishana magauni.
Nyumbani wananyosha gauni, hiyo ni wapi?
Wakanyoshana magauni, ikawa ni wedding ya two people. Myself nimesha kuona watu wawili, sio wakiona as wedding like that, ila walishachukuana wenyewe binafsi wakaenda ile sehemu ya marriage board wakafunga ndoa wao, afu wakawa nyumbani wakawa walishaoana tu hivyo.
Yeah.
So nikawa kumbe unaweza tu mkaoana kama hivyo.
Ni mwenyewe hivyo. Ni mwenyewe.
So hakukuwa na no more wedding.
Hiyo na mimi hiyo nitaitumia.
Yeah, mimi nikajua labda hujalipwa kama vile
No. No, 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 no.
Bana
It's
bajeti yako
Fabi bana
an idea.
kubwa.
Fabi.
Jamani, mimi naomba nifunge kikao kwa kumalizana na Fabi kwa sababu HANSCANA atakuja tu hapa ni nyumbani kwake.
Ya tufunge. Mwite HANSCANA siku nyingine.
Fabi, ongera, naona kuna Lost in Africa, hii ni album, si ndio?
Yeah. Congratulations.
Ndio, yeah.
Lost in Africa ni kwamba wewe ukutakiwa kuwa Afrika ukawa umejikuta tu pa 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 hiyo.
Mungu bahati mbaya.
Tunaizungumziaje na hii album inapatikana vipi? Huu ni uwanja ni wa kwako, tumia hata dakika 2, sisi tunamaliza hapa.
Bonga.
Lost in Africa unaweza ukaitafsiri kama watu fulani ambao wamepotea Afrika au kitu fulani kimepotea Afrika. Lakini kwa maana nyingine unaweza kusema kwamba yani naamini kwamba Afrika ina vipaji vikubwa sana. Ila kuna watu ambao hawajapata nafasi tu ya kuonekana sehemu nyingine, unajua. Kwa wale watu nimewachukulia kama ni watu ambao wamepotea hapa Afrika. Kwa upande wangu kuna situation ambayo nilikuwa napitia, unakuta anafanya kazi ngoma kama hizi, mtu anakwambia wewe mbona utoboi, wewe unafanya nini hapa, unasubiri nini? Nenda mjini. Kwa yani anakwambia kama kukuforce, lakini ndio hivyo. Kwa sababu ipo nje ya uwezo wako unashindwa kufanya. Kwa hiyo nikajichukulia kama ni mtu fulani ambaye nimepotea. Kwa hiyo katika hiyo album ndo ikawa chanzo, ndo kikawa chanzo cha Lost in Africa.
Yeah.
Na inapatikana vipi album?
Yeah. Lost in Africa ipo katika digital platform zote. Zote.
Fabi Africa, si ndio?
Fabi Africa, yeah.
Bwana, shukrani kwa kufika, si ndio? HANSCANA, shukrani pia kwa kufika. Suzette.
Yeah.
Yeah.
Shukrani sana mpwa. Mimi nashukuru mno.
Bwana. Track namba 1 katika albamu hiyo inaitwa Mapenzi, eh?
Yeah.
Ndio tunamaliza nayo. Mimi naitwa Sogi, kesho ni siku tena.
Yeah.
Bana, enjoy good music kutoka kwa Fabi Africa.
Yes. Good night.
Shout out to you ambaye unaenda time hii hapa kwenda ku stream hii album
Yeah.
Yes.
Lost in Africa, au sio?
Tusijifanye tunapenda penda tu au tunasubiria wakubwa ndio tuanze kufuatilia.
Wewe unapenda tu unakausha Hapana, nenda sasa hivi fuatilia, jua nini ambacho Fabi Africa anafanya.
Tuanze right now.
Atukumbuke akiblow up.
Good night, good night, good night.